Hi guys, Amarido hapa. Nimeamua nichukue huu muda ili niweze kurekodi a video fupi kwa ajili ya kuaddress some issues na vile vile kutengeneza a way forward ya hii channel yetu kuanzia July 1st. Vitu ambavyo nataka kuvielezea ni challenges ambazo zimetukuta tangu tumelaunch hii channel 3 weeks ago. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao wameweza kunotice problems ambazo ni ndogo ndogo, lakini kuna baadhi ya watu wameweza kuzinotice ambazo zimetokea katika video zetu, lakini kuna watu wengine nafikiri labda wameamua kuziignore au hawajazinotice kabisa. Lakini mimi nataka niwe mwaminifu ili niweze kuelezea glitch ambazo zimetokea katika video zetu ili niweze kuhakikisha kwamba ninatengeneza video bora katika nani contents zijazo. Nataka nianze na video ya kwanza. Video ya kwanza, wakati mdogo wangu anaiupload kwenye YouTube, alikuwa amepata glitch kwenye internet, alipata tatizo kidogo. Unajua mambo ya mitandao Tanzania, wifi za Tanzania saa nyingine yeye anavyoniambia ni kwamba haziko very reliable. Kwa hiyo saa nyingine unakuta ina slow down, vitu kama hivyo, na saa nyingine inakuwa iko sawa sawa. Kwa hiyo alipokuwa ana upload video, kulitokea issue wakati wa dakika ya 14 mpaka nafikiri 15 na sekunde 53. Kwa hiyo kulikuwa kuna more than a minute ambayo video ili freeze. Audio ikawa inaendelea, lakini video nilikuwa nimefreeze katika frame moja hivi nilikuwa naangalia, lakini audio ilikuwa inaendelea. Na yeye hakugundua mpaka ilivyokuwa video imekamilika kabisa, iko kwenye YouTube na alikuwa amedownload usiku. Kwa hiyo alivyokuwa ameenda kulala alikuja kuigundua kesho yake, lakini akafikiri kwamba ni simu yake. Mimi for some reason nilikuwa nimeamua kwamba nitakuwa siangalii video zangu kila siku. Unaona, ikiwa iko uploaded niipe 2 or 3 days, alafu ndo nije niangalie inaendeleaje. Kwa hiyo ile video ya kwanza it took me almost 4 days kabla sijaitazama. Kwa hiyo nilipokuwa nimeitazama nikaona ina glitch. Nikampigia simu nikamuuliza, akaniambia bro, mimi nilifikiri ni video yangu, ni nani, ni simu yangu. Kwa hiyo sikuelewa, lakini tushakuwa na views wengi, unataka niitoe, nirekebishe, nirudishie. Nilipokuwa nimeangalia numbers views nikasema unajua nini? Acha tu tuiache, na quality nzuri, lakini imetokea hii dakika moja, labda tuiache tuone kwamba mambo yatakuwaje. Kwa hiyo nikawa nimeiacha ile video. Video ya pili ambayo nilirekodi wakati nina fish, nilikuwa sijaweka settings vizuri kwa sababu natumia hii kamera inaitwa GoPro 13 Black, ina settings nyingi kwa ajili ya mazingira tofauti tofauti. Kuna indoor, unaweza kuwa wakati unarekodi indoor, labda uko nyumbani kwako, uko kwenye studio ama uko kwenye settings ambayo ni unatumia mwanga wa zile taa za nyumbani, kuna setting yake. Kuna outdoor, kama hapa hivi ningetoka nje inabidi niende kwenye outdoor, nayo ina adapt ili iweze kukupa ile authentic ama original footage ambayo unahitaji bila kukubadilisha muonekano wako. Watu wengi wanataka kutumia AI hapo wakati wana shoot videos labda kwenye simu ama kamera nyingine. Hii GoPro mimi nilichagua specifically ili iweze kunipa original footage. Kwa hiyo ndio hivyo, nimeiweka kwenye settings nyingine, nilikuwa naichezea for some reason nikafikiri kwamba iko kwenye settings za outdoor, I'm sorry, lakini haikuwepo. Unaona, na vile vile ilikuwa imetengeneza pia hali ya hewa fulani kama ya winter. Kwa hiyo yani ina mambo mengi, iko very advanced, na mimi katika haya mambo ya technology sio mzima kihivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimeenda fishing, kwa hiyo nilichofanya ni kuamua ku hit record button, alafu nikaanza kuongea, ndo nikawaletea ile content ambayo nilikuwa nawashukuru na vile vile kuaddress baadhi ya maswali na comments na vitu vingine ambavyo marafiki zangu waliniletea. Kwa hiyo mdogo wangu alivyokuwa ameiona ile footage, kwa sababu kitu ambacho mimi nafanya ni hivi, hii GoPro unapoinunua inakupa account. Hiyo account ina kama cloud ama inakuwa na app yake, kama jinsi ambavyo unakuwa na nani na iPhone, alafu unakuwa una ile iPhone cloud ambayo inakuwa ina save video zako ama picha zako. Hii pia iko hivyo, na mdogo wangu ndo mwenye password ya hizo app na kila kitu. Mimi ninachokifanya ni kitu kimoja tu, na hit record button, nazungumza kama hivi, nikizima kamera automatically inajiupload kwenye ile app. Yeye akifungua kompyuta yake anaiona ile footage iko tayari, kwa hiyo anaiedit pamoja na kuipost. Kwa hiyo yeye alivyoifungua ile video ya pili ambayo ilikuwa ni ya shukrani, akaona kwamba ile footage haiko nzuri, akaniambia brother, imekuwaje? Mbona hii footage haijatoka vizuri? Umerekodi hiyo katika settings gani? Nikamwambia setting inawezekana ni zile zile, lakini nilipokuja kucheki nikakuta kwamba hazikuwa ni zile settings za outdoor ambapo na mimi nilikuwa niko outdoor, kwa hiyo ikawa imeharibika. Ikawa sio kwamba imeharibika kabisa, haikutoa ile footage katika Jinsi ambavyo ilikuwa inatakiwa iitoe. Na vile vile nikamwambia naomba uweke what we call subtitles, wengine wanaita caption, kwa ajili ya kutafsiri maneno ambayo nayazungumza yaende katika lugha ya Kiingereza. Yeye akaamua kufanya jinsi ambavyo nimemwambia, akatumia sijui ni aina gani ya AI ambayo ilikuwa inajaribu kutafsiri na vitu vingine alikuwa anarekebisha yeye mwenyewe, akaamua kuiweka hiyo subtitle. Sisi hatukufahamu kwamba YouTube yenyewe unaweza ukagenerate hizo subtitles katika YouTube. Kwa hiyo alipokuwa anaiupload akawa sijui aliminya hiyo setting, kwa hiyo ikawa imegenerate subtitles za aina mbili tofauti, kwa hiyo zikawa zinapandiana pandiana. Hiyo ni kila mtu atakuwa amenotice. Ndio watu hawaniambii, lakini ninajua kwamba hicho kitu mmenotice, na mimi nilikuja kunotice baada ya kuiangalia hiyo video. Yeye mwenyewe aliniambia, akaniambia, brother, nafikiri kwamba subtitles zinapandiana pandiana, unaona. Nikaangalia nikaziona, lakini ukizuia subtitle kwenye nani, kwenye YouTube zinabaki zile za kwetu ambazo zilikuwa ni nyeupe. Kwa hiyo ni tatizo ambalo pia nimeomba niliaddress na I am very sorry, I apologize kwa hiyo video, lakini watu wengi walifurahia na wakaipenda. Kwa hiyo video yetu ya tatu ambayo ilikuwa ni ile video ya maisha matamu, niliamua kabisa niangalie nizione ni settings ambazo ni za indoor, nikawa nimetoka kazini, nikaweka kamera na nikarekodi for almost 10 minutes, na alivyoiangalia, actually niliangalia mimi mwenyewe kwenye kamera nikaona kwamba hii footage ni nzuri, nimerekodi katika right settings. Kwa hiyo yeye alivyoenda akaipokea akaniambia, brother, hii iko vizuri, na watu wengi mkawa wameipokea vizuri sana. Video yetu ya nne ambayo ilikuwa ni my experience in Lagos, nilirekodi asubuhi kabla sijatoka. Nilikuwa nimemaliza, I mean, nimeshajiandaa, nimepata breakfast na familia, nikaamua nitoke kwanza nitembee kidogo, ambayo ni kawaida yangu kabla sijaingia kwenye gari na kwenda kwenye shughuli zangu. Kwa hiyo nilipokuwa nimetoka nikasema niende nikae kwenye, tuna gazebo pale, ili niweze kukaa na nakaaga pale kwa ajili tu ya kupanga vitu vyangu, lakini siku hiyo nikasema ngoja niende pale kwa ajili ya kurekodi video kwa sababu nilikuwa niko katika mazungumzo na Mr. Njoroge, Peter Njoroge rafiki yangu, kwa ajili, alikuwa ananiuliza hayo maswali, nikasema you know what, I got 20 minutes, ngoja nirekodi video. Lakini for some reason I am very very sorry, siku notice ile background noises, labda nimezizoea to the point kwamba hazikuwa zimenifanya kwamba nijue kwamba labda zinaweza zikasikika. Kwa hiyo nikakaa pale nikarekodi ile video and then mvua ikaanza kunyesha right in the middle of it, kwa hiyo ikaongeza zile background noises, lakini nikamaliza video ile video ikawa imeenda kujiupload kwenye GoPro app na mdogo wangu akaifungua right away, akanipigia akaniambia, brother, too much background noises. Nikaambia sasa tutafanyaje? Unaweza kuzitoa? Akaniambia unasikika, lakini inasikika mvua, inasikika sauti za magari ikipita, tutafanyaje? Nikamwambia brother, kitu kimoja, unajua mimi hizi video nazirekodi bila pre-written notes, siandiki chochote ili niweze kuja kuzungumza. Mimi nataka ziwe as original as they can be. Kama itasikika, naomba we release hiyo video. Nimewapromise watu kwamba nitawapa authentic videos. Nimewapromise watu kwamba sitafanya mambo ya acting. Kwa hiyo naporudi nyuma kwenda kutaka kuaddress vitu inakuwa kama na act. Nimewaambia watu kwamba katika video zangu kutakuwa kuna makosa madogo madogo. Naweza nika misspell something, naweza nikapata kigugumizi hapa na pale, naweza nikababaika hapa na pale, lakini nataka niwape watu vitu original. Kwa hiyo angalia jinsi utakavyofanya. Akaniambia hey, as you say, ndo akatoa ile video. Kwa hiyo mimi ninaomba mnisamehe. Moving forward nitahakikisha nawapa videos ambazo zitakuwa zina quality nzuri, zitakuwa zina sound vizuri, na vile vile hata ikibidi video zote zitokee kwenye gari ili mnisikie vizuri, ili ziwe na quality vizuri, nitafanya hivyo. Na video za kwa mazingira kuwaonyesha kwamba watu niko wapi, hizo nitazifanya pia kama itakuwa ni muhimu, na nitazifanya kwa sababu pia nimepromise. Lakini za kuongea nataka muwe mnazipata vizuri na muwe mnanisikia vizuri. So what are we going to do moving forward? Kwamba kuna watu wanataka video ambazo zitakuwa ni fupi, naongea issue moja at a time, wanaipata, wanaendelea na maisha yao. Lakini kuna saa nyingine unaulizwa swali, kuna kuwa na issues nyingi katika hiyo subject ambazo inatakiwa uziaddress.
Of course kwa dakika 20 ni ndogo sana kuaddress kila kitu, kwa hiyo nazigusia gusia. Kwa hiyo nimepata messages nyingi sana kutoka kwa marafiki na marafiki zangu, sijui ni kwa nini mnakuja inbox, mnanipa message za WhatsApp, nendeni kwenye comment section, labda maswali yenu yanaweza kajibiwa na watu wengine ambao ni viewers wengine, lakini asanteni sana lakini pia kwa kuja, lakini wananijia mimi, nashukuru na nawapenda. I love you guys all. Kwa hiyo nimeamua kila topic ambayo nitakuwa naizungumzia ikiwa ina channels nyingi na issue nyingi, tuseme hii video yetu ya mwisho ambayo ni my experience in Lagos, watu wengi wameshaanza kuulizia vitu vingi ambavyo viko kwenye ile video. Unaona? Tuelezee vizuri zaidi kuhusu hizi tabia zao, elezea vizuri pia kuhusu club zao, elezea vizuri kabisa kuhusu sijui kitu gani. Kwa hiyo sasa hivi vitu vyote siwezi kuviweka kwenye video moja. Nitakachokuwa nafanya nikitoa topic, nitatoa hiyo long version ambayo haitazidi dakika 20. Alafu nitakuwa na do follow up videos kugusia issue moja baada ya nani to, yani ziwe separate. Nitakuwa nazigusia hizo issue separately. Unaona? Kwa hiyo nitakuwa natengeneza clip ya maybe 5 minutes kuelezea issue moja, and then nitatengeneza nyingine kuelezea issue ya pili. Kama zitakuwa ni mbili nitaelezea mbili, kama ni tatu zitakuwa tatu, ikizidi hata ikiwa ni nne tutafanya hivyo. Kwa hiyo sasa hivi haitakuwa tena ni once a week, nitakuwa nikitoa video moja itaanza kufuatiwa, Kiswahili ni kigumu, itaendelea kufuatiwa na videos ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinaelezea issues ambazo ziko pia katika hiyo video kama nitaona umuhimu wake. Guys, asanteni sana, sitaki hii video iwe ndefu. Na washukuru wote ambao mmesubscribe, na washukuru wote ambao mmeview. Tuna views nyingi, lakini subscribe bado tunaenda mwendo wa kobe. Please guys, go and subscribe. Thank you guys so much. Until next video, I love you all.